Nikija hapa wakati huo CCM imepoteza sifa hiyo, mkiona nimeendelea kubaki mimi na wenzangu, mjue tunalinda matumbo yetu na wala sio maisha ya watu. CCM kwa sasa ndiye chama pekee ambacho kinaruhusu mgongano wa mawazo na fikra. Ndiye chama pekee ambacho mnaingia kwenye vikao mnatofautiana na waziri mkuu kakaa mbele. Ndiye chama pekee mnaingia bungeni mnashughulika na waziri wa fedha, mnashughulika na waziri wa nishati kwa ajili ya watu. Huu ndio msingi uliojengwa katika chama hiki. Kule kwa wenzetu hakuna hiyo demokrasia. Kule baba ni zidumu fikra, zidumu za bosi tu. Hakuna, hawana uhuru, hawawezi kufikiri. Ndicho kilichomkimbiza Waitara. Kwa hiyo mimi nashangaa hizi hoja zinazosemwa. Jambo jingine ambalo nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Ukonga, tuchagulieni Waitara. Mwaka 2016 tulivyoingia bungeni, tuna mwaka mmoja mule bungeni, kiti changu huwa nyuma kabisa. Kwa hiyo Waitara huwa anapita wakati anaenda kukaa kule upande wa kambi ya upinzani. Kwa hiyo huwa tukikaa naambia 2016, mzazi vipi huko? Kweli utaweza? Anasema kaka, ngoja nipambane. Mwaka wa kwanza. 2017 naambia vipi? Siku hiyo nilikutana naye kafuga ndevu nyingi, nikamwambia kaka, mbona ndevu nyingi sana? Akaniambia aisee, nimesahau kunyoa. Frustration zilizokuwa huko. Kaka vipi? Tazameni leo wote waliokulia ndani ya Chama cha Mapinduzi wanarudi CCM, walioondoka wote. Leo tuna uchaguzi Monduli. Kalanga alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mwaka 2008. Aliondoka, tukaheshimu demokrasia, tukamheshimu na maamuzi yake. Hamna jambo linalosikitisha, na mimi nataka niwaombe wenzangu wanasiasa walioko upinzani, tazameni nyumba yenu ndani, msiinyoshee mkono CCM. Hakuna mwana CCM anayenunuliwa, hakuna mtu anayenunuliwa. Watu wanaangalia sehemu salama ya kuweza kuwahudumia watu wao. Hii ndio hoja. Hata sisi siku CCM ikiwa haihudumii watu tutaondoka, kwa sababu jambo la msingi ni kutafuta platform sahihi ya kuhudumia watu. Ipo hoja inayosemwa kwamba chaguzi ndogo ni gharama. Mimi nataka niwaombe wanasiasa wote wanaosema chaguzi ndogo ni gharama, kwanza hakuna jambo lisilokuwa na gharama. Hata kwenda peponi kwa Mungu kuna gharama. Lazima usali, lazima ulipe zaka, lazima utoe sadaka, lazima utende mema. Lakini gharama kubwa ili uende kwa Mungu lazima ufe. Hakuna jambo lisilokuwa na gharama, kila jambo lina gharama. Sasa ninachotaka niwaombe wanasiasa wote wanaosema chaguzi ndogo ni gharama, leteni hoja bungeni, tubadilishe katiba, tubadilishe sheria, ili mwanasiasa akihama ubunge, akihama chama, ahame na ubunge wake. Tulete mabadiliko ya sheria. Hili ni takwa la sheria na ni takwa la kikatiba, ni lazima tuliheshimu
Kabisa.
Nimesikia hoja na mimi narejea. Nimesikia hoja wenzetu wanasema kwamba CCM tuna mpango wa kumteka mgombea wao wa ubunge.
Wachane baba.
Sasa mimi nitaka niombe vyombo vya ulinzi na usalama, nataka niwaombe kwa heshima kabisa. Hii sio hoja ya kudharau na wala sio hoja ya kupuuza. Tunawaomba vyombo vya ulinzi na usalama wampatie dada yetu ulinzi wa kutosha, kuanzia nyumbani kwake, kwenye gari, kwenye mikutano yake, mpaka tarehe 16 uchaguzi uishe, ili wasije wakafanya mambo ya ajabu halafu wakanyoshea kidole Chama cha Mapinduzi na kuleta vurugu katika jimbo hili.
Wakamteka wenyewe.
Ni jambo la kusikitisha, unasikia viongozi wakubwa kabisa Viongozi wakubwa kabisa wanasimama jukwaani wanasema, oh, CCM wana mpango wa kumteka dada.
Hawajiamini.
Nataka niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa heshima kabisa, tulipuuza puuza maneno yakatokea maafa kwenye uchaguzi wa Kinondoni. Tusipuuze maneno yanayosemwa. Kama wanasema kuna uwezekano kwamba mgombea wao atatekwa, tuwaombe polisi kuanzia nyumbani wamwekee ulinzi, kwenye gari wamwekee ulinzi, mpaka kila sehemu wamwekee ulinzi.
Mpaka chooni.
Jambo la pili ambalo nimesikia kwenye mikutano wanasema, na mimi nataka niiombe tume ya uchaguzi, nataka niwaombe watu wa tume ya uchaguzi kwamba tendeni haki, simamieni sheria, msiwape sababu ndugu zetu hawa kwa ajili ya kulalamika. Sisi CCM tumejiandaa kushinda jimbo la Ukonga kwa halali.
Ndio maana yake.
Msiwape sababu itakayowapa uhalali wa kuleta vurugu katika jimbo hili. Na mimi nataka niwaombe wananchi wa Ukonga na niwaombe wana CCM waende siku ya tarehe 16. Ukichukua ile karatasi ya kupigia kura, mgombea wetu unaangalia kwenye ile karatasi, hata kama hujui kusoma na kuandika, utaona kuna alama ya kijani na picha ya mwanaume.